Haiwezekani nyimbo ya Injili tunazisikia zinapigwa na hawa eti Misso Misondo, mnasema nyimbo za Injili nyinyi. Kitabu cha Amosi sura ya 5 na ule mstari wa 23 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Kitabu hicho hicho cha Amosi sura ya 5 na ule mstari wa 15 inasema, yachukieni mabaya, yapendeni mema. Unajiita waimbaji wa gospel, waimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo zenyewe za Injili ambazo zina washawishi wa malaya waendelee kuwa wa malaya. Mzinzi mmoja anachezea simu yake huku anausikiliza wimbo wako, huku anaelekea kwenda kuzimu, na bado hasikii hukumu wala hatia juu ya wazo lake ovu liliopo ndani ya kichwa chake. Wazinzi ambao wanakuja kwenye matamasha yenu, ambayo bado wana mitazamo ya umalaya, mitazamo mibaya, na bado wanatoka wakiwa na mawazo ya kwenda kufanya zinaa, bado munaita nyinyi ni waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa nyimbo za gospel. Munaijua Injili? Munafahamu Injili yenyewe imebeba nini? Munafahamu Injili yenyewe ni nini? Mionekano yenu inaonyesha kabisa nyi wenyewe ni kizazi cha zinaa. Wanawake kuvaa suruali, zewei, namna mnavyoonekana, mnavyojiremba, wanaume jinsi mnavyoonekana, mnaonyesha kabisa udunia umo mwingi ndani yenu, udunia umo mwingi, kizazi cha nyoka, tamaa imo nyingi ndani yenu, alafu mnajiita ninyi ni waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji wa gospel. Injili, Injili, Injili yenyewe, Injili iliyoletwa na Kristo, Injili yenyewe, nguvu yenyewe ya neno la Mungu iliyoletwa na Biblia hii, bado ikuache na wazo la zinaa, bado ikuache na tafakari za kutenda mabaya kwa wengine, uwe na mipango michafu, bado unaita Injili. Injili. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila amini. Injili yenyewe ni uweza. Injili inaambatana na nguvu, nguvu iwezayo kubadili tafakari chafu ya mtu, tafakari ya mtu mbaya kuendelea kukusudia kutenda ubaya. Unaita, unaimba nyimbo za Injili, nyimbo za Injili ambazo bado wazinzi zinawafariji. Unaita, unaimba Injili, nyimbo yako inapigwa kwenye vigodoro, inapigwa klabu na wanacheza, hawahisi hukumu wala hatia ndani ya mioyo yao. Unaita, unaimba nyimbo za Injili. Wewe, nyimbo za Injili, wewe unajua Injili. Injili uweza wa Mungu uweza kubatilisha kila tafakari chafu, kila mawazo na namna mbovu za kuendelea kutenda uovu. Unaita, unaimba Injili, unaita, unaimba Injili. Wewe unaijua Injili. Injili yenyewe ilikuwa na mambo mawili. Injili iliyohubiriwa na Yesu, Injili ya Biblia hii ilikuwa na mambo mawili, ilikuwa na mambo mawili. Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 37, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Injili yenyewe ilikuja na uwezo wa kumfanya muovu ajutie Juu ya makosa yake aliyoyaishi, makosa yake anayoyatenda, na afikirie toba tena kumrejea Mungu wake. Wanauliza tutendeje basi? Tubuni mumgeukie Mungu. Nyimbo za injili ambazo zinafariji wazinzi kwenye vigodoro zinapigwa, klabu zinapigwa, nyimbo zenu wanacheza, mnaita mnaimba nyimbo za injili. Injili hazisababishi toba ya kweli ndani ya mtu. Wanakuja kucheza, wako rafu, wako na mawazo machafu, munashughulika na stepu, munashughulika na ubora na uzuri wa sauti, uzuri na utamu wa vyombo, pasipo kujua injili yenyewe ni nini. Huku wenyewe mumevaa na munaonekana kizinzi kizinzi, alafu munasema munahubiri injili. Ghadhabu ya Mungu hii malangoni, ghadhabu ya Mungu hii malangoni. Niko kama mjumbe wa agano la Mungu, niko kama mjumbe wa neno la Mungu, nikiwakumbusha ghadhabu ya Mungu, hukumu ya Mungu juu yenu, wanafiki, wahuni, hii malangoni. Injili, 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 injili munaimba nyinyi ni waimbaji wa nyimbo za injili. Injili, injili, munaijua injili. Matendo ya Mitume 7:54, 7:54, 7:54 inasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Matendo ya Mitume 5:33 inasema, wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Injili yenyewe, kama mtu huyu aliyoisikia hakubadili mtazamo wake amwelekee Mungu, mtu huyo alikuwa na makusudio mabaya ya kumdhuru yule ambaye anaisema hiyo injili. Hivyo hivyo kwenye nyimbo zenu kulitakiwa kuwe na nguvu na uwezo wa Mungu ambao kama mtu hatataka kubadilika, mtu huyo asiweze kuzisikiliza tena hizo nyimbo zenu, asiwe nazo hata kwenye simu, asiwe na uwezo wa mwovu yoyote kusikiliza hizo nyimbo zenu. Haiwezekani nyimbo ya injili tunazisikia zinapigwa na hawa eti Misso Misondo, mnasema nyimbo za injili nyinyi. Nyinyi, hukumu ya Mungu i malangoni, ghadhabu ya Mungu i malangoni, kisasi cha Mungu aliye hai ki malangoni kwenu nyote ambao mumekuja kwa vazi kama wanakondoo, lakini mkiwa ni wahuni, wabaya, wenda wazimu, malaya na kila namna zote chafu. Nyinyi